Nne tutakapokutana na Kolo. Kwa sababu gani? Mimi saa hizi sioni kitu ambacho kinaweza kikaninyima raha kwa performance, kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja blaza. Kwa saa hizi magugu yamechanganyikana na ngano, ngano hatujui ni ipi na magugu hatujui ni ipi. Tunaogopa kwamba saa hizi baada ya kupalilia unaweza ukachomoa gugu ukifikiri ni ngano, au ukachomoa ngano ukifikiri ni magugu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja blaza, kwa performance sisi tunakiri, wao makolo wanakiri hivyo, na sisi Yanga tunakiri hivyo kwamba Yanga kwa performance hii. Nataka nikwambie kitu kimoja blaza, kwa Yanga jinsi wanapocheza, tuzungumze tu ukweli wa Mungu, kwa jinsi wanapocheza kwa Tanzania bara, Ihefu alitufunga, walikuwa wanasema Ihefu Ihefu, kwa saizi unasikia tena kelele za Ihefu, tumewazimisha goli la mkono la nyani limewahusu. Nataka nikwambie hivi, kwa performance ya Yanga sioni timu yoyote zilizobakia 14 za kumfunga Yanga.
Kwa namna Simba alivyocheza leo, huoni kwamba itakogopesha leo?
Bora Robertinho kuliko hata Benchika kaka. Wamechukua kocha wa Maluza, wamechukua kocha wa Maluza, wamechukua kocha wa Maluza. Bora Robertinho kuliko Benchika. Robertinho alikuwa anachezesha mpira mzuri, timu ilikuwa na perform. Ndio maana nasema hivi, kwa hali ilivyo Yanga bingwa back to back, inaitwa Kepa from Buda from Makete half London. Tutazidi kuwa mabingwa, waache waendelee kuzozana. Leo wanasema Benchika ni mzuri, si ndivyo? Leo wanasema Benchika ni mzuri. Akimaliza Krismasi mje mniambie Yanga bingwa inaongoza.
Lakini anapambana, anachukua mipira, ana drive, anaenda mbele. Kwa hiyo bila kujua kama ni morali ya kocha mpya ndani ya kikosi au ni Simba kweli kimchezaji imebadilika. Kwenye mechi 5 mpaka 6 mpaka 7 za Benchika tunaweza kumrate, lakini kwenye hizi 3 mpaka 4 alizozicheza amecheza vizuri, na Simba tunaona ndio Simba ambayo wana Simba walikuwa wanaitaka. Hawaondoki this time wakiwa wamekasirika kama tulivyokuja kwenye mechi ya Coast, kama tulivyokuja kwenye mechi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo acha tuone kweli kuna improve ndani ya kikosi cha Simba, kuna gradual changes, lakini kwa hapa mpaka walipofikia tunaona timu imeamka, wameanza kuja kiushindani. Wamekosa matokeo ndani ya mwezi mmoja na siku 10 ya ushindi kwenye kiwanja cha mpira wa miguu ni jambo la kushtua. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone jambo lolote kama linaweza kutokea, lakini mpaka saa hizi naipa 75% kuendelea Benchika ameifufua Simba.
Pengine Chama kiwango chake kimeshuka.
No, Chama anaweza akawa hajashuka, lakini ni uzee unakuja, mwili akili inataka lakini mwili hautaki.
Tumalizie hilo.
Kuna matendo tunaona mpira anautaka, akili kabisa inawaza kufuata mpira, lakini mwili unakuwa unashtua. Na mchezaji ukifika kwenye nyakati hizi inabidi uongeze jitihada. Saido Ntibazonkiza anacheza kwa umri ule kwa sababu kwenye kiwanja cha mazoezi kule gym anapambana. Kwa hiyo kama Chama anaamini kipaji chake, kipaji sometimes hakiendi bila jitihada. Kipaji kinaweza kikafika ukomo, uzee unakuja, ukiongeza jitihada bado unaweza kukimaintain. Kwa kama ataendelea kukimaintain jambo zuri, lakini kama atashindwa tutaona kitachotokea. Lakini Chama wa hizi siku 3 4 mpaka 5 alizokuja Benchika ni Chama ambaye kama haonyeshi kuitaka namba, wakati mwalimu Benchika anaanza kwanza kuangalia nani anaitafuta namba.
Namba anaitaka
Kwa hiyo acha tusubiri tuone nini kitatokea.
namba anaitaka.
Shukrani sana na Boy.
Poa poa.
Bado
Kiuhalisia, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kunifikisha siku ya leo kuja kuitazama timu yangu kwa mara nyingine. Kiuhalisia nimefurahi kwa matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu nimepiga kelele kwa sababu ya furaha, si kwa sababu ya huzuni.
tulikuwa nikaangalia hapo nyuma kati kutoka Simba yangu, Simba yangu. Leo hii matokeo yanakuridhisha.
Ndio kiwango kimesha drop, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa na nyakati nzuri sana kiwanjani. Amekuwa yuko weak sana kureact matendo, mara nyingi amekuwa akipoteza pass. Kwa hiyo ngoja tuone mechi zinazokuja 2 3 tutajua kumrate. Unajua unaweza kumdharau mchezaji kwenye mechi 3 4, ya 5 na ya 6 na ya 7 akafanya vizuri, lakini leo ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri kiwanjani. Lakini Simba ya Benchika ni Simba ambayo unaona at least na mwanga, unaona malengo ya goli yanatengenezwa, ni mastriker wanawaangusha, wanashindwa kuweka mpira katika nyavu. Kuna on target alipata.